Bwana Harrison Mutisia mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa kijiji cha Kikumbo katika kaunti ya Machakos nchini Kenya, ameripotiwa kushikiliwa na polisi kwa tuhuma za kumuua mkewe akimtuhumu kwa usaliti, lakini pia kufanya jaribio la kujiua mwenyewe katika loji ambayo alikuwa amekodisha. Inaelezwa kwamba siku ya tukio alimvamia mkewe wakiwa nyumbani aitwaye Faith Mueni, alikuwa na umri wa miaka 35 katika siku ya Machi 25 mwaka 2022. Bwana huyo akiwa na panga alianza kumshambulia mkewe mpaka kumuua. Wakati huo mtoto wao wa umri wa miaka 4 akiwa amelala katika chumba kingine, na kisha kuchukua gari lao la familia na kutoroka nalo. Kugundulika kwa mauaji hayo kulitokana na wazazi wa mwanaume huyo kufika nyumbani katika familia hiyo, ambapo alikutana na dimbwi la damu likiwa limetapakaa likiwakaribisha, na walipoingia ndani walimkuta mke wa mtoto wao akiwa amedondoka chini na akiwa tayari amekwisha kufariki dunia. Kwa haraka inaelezwa kwamba wazazi hao waliripoti polisi katika kituo cha polisi kilichopo katika eneo la Konza. Uchunguzi wa daktari ukaonyesha kwamba mwanamke huyo ameuawa kwa kukatwakatwa katika sehemu mbalimbali za mwili wake kwa kutumia panga. Na ilipofika Machi 31 mwaka 2022, bwana huyu inaelezwa kwamba alikodi chumba katika loji moja iliyopo katika eneo la Mlolongo huko huko, ambapo inaelezwa kwamba alichukua sumu ya kuulia mende na kisha kuinywa akiwa na lengo la kujiua. Wahudumu wa hoteli hiyo walishtuka na kutoa taarifa polisi mara baada ya kumuona bwana huyu akiwa amedondoka chini huku povu likimtoka mdomoni pamoja na puani, na wasijue hasa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemsibu. Polisi kwa haraka walifika na kumchukua kijana huyo na kumkimbiza katika hospitali iliyopo katika kaunti ndogo ya Kitengela akiwa amepoteza fahamu, kulikokuwa na umbali wa kilomita 15 kutoka nyumbani kwake ambako alikuwa amefanya mauaji. Wauguzi katika hospitali hiyo wanasema kwamba amefanikiwa kuokoa maisha yake na kwamba hivi sasa yupo katika hali nzuri. Inaelezwa kwamba wakati anapata fahamu alijikuta amezungukwa na polisi ambao walikuwa wakimsubiri na kisha wamchukue wampeleke kwa ajili ya hatua zaidi za kisheria. Polisi wanasema kwamba kwa sasa wanaendelea na uchunguzi na pale ambapo utakamilika watamfikisha mahakamani kwa tuhuma za kufanya jaribio la kujiua mwenyewe, lakini pia kwa tuhuma za mauaji ya mkewe. Mimi ni Harith Jaha.